Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa channel hii, utagundua kwamba mazungumzo yangu mengi yamelalia kwenye maeneo matano: eneo la familia, eneo la ndoa, eneo la mahusiano, eneo la malezi, lakini pia eneo la personal development au maendeleo binafsi. Leo nitakupa topic ambayo iko kwenye maendeleo binafsi na inakusaidia kabisa kuhakikisha unaweza kujiweka bora zaidi, bora kimtazamo, bora kifikra, ili uweze kuwa bora katika ngazi yako ya kupanda kuelekea malengo yako na maono yako katika maisha. Nataka nikufundishe kuhusu madhara ya kufanya mambo mengi wakati mmoja. Madhara ya kufanya mambo mengi wakati mmoja. Ninafahamu kabisa, na mimi ni mshabiki na mhamasishaji wa mtu kuto kufanya kitu kimoja kikatosha. Unatakiwa kufanya mambo mengi, lakini ni vizuri unapofanya hayo mengi usiyafanye yote at the same time. Unafanya kitu, unakipa focus, unakiwekea akili na macho yako na moyo wako. Kinapofanikiwa unaweza kutoa focus na kupeleka sehemu nyingine wakati kile kitu kinaendelea. Then katika muda fulani unaonekana una vitu vingi, lakini kila kimoja ulikifanya kwa focus yake wakati ule unapokifanya. Kila kimoja uliwekea amount fulani ya nguvu wakati ule unapokifanya. Wengi wetu tunakuwa na mambo mengi kwenye akili, na projects nyingi kwenye akili, na zote unataka kuzifanya wakati mmoja. Unakuja kugundua fedha ulionayo haitoshi, mtaji wako ulionao hautoshi, network ulionayo haihusiani na hayo mambo yote. Mwisho wa siku watu wengi tunakuwa waanzishaji wa mambo, lakini sio wamalizaji wazuri wa projects. Tunaanzisha project na nyingi zinafia somehow, zinabaki zimekaa. Kama ulikuwa huna haja ya kunyanyua nyumba mbili kwa wakati mmoja na unafika point unaziachia kwenye lenta, kwa nini usingeanyanyua moja ukaipaua ikamalizika ikahamiwa ukaipeleka nguvu kwenye nyumba nyingine? Ni vizuri ufahamu hiyo siri. Sasa yako madhara ya kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Dhara namba moja, inakunyima kuzama, inakunyima focus, inakunyima kuweka nguvu zako kwenye kile kitu, inakunyima kuweka akili zako kwenye kile kitu, inakunyima kuweka energy, nishati yako kwenye kile kitu, kwa sababu mwili wako unagawa zile nishati kwenda kwenye project A, project B, project C, ambazo zote unataka zifanikiwe kwa pamoja. Unapokosa focus, unakosa kuipa commitment ya hali ya juu sana ile project yako, na mafanikio yake yanaweza kuwa questionable kwa namna moja au nyingine. Dhara namba mbili, inakunyima kufurahia lile jambo unalolifanya. Mihaly Csikszentmihalyi amezungumza kuhusu concept ya flow, na nimezungumza pia, unaweza kuangalia topic inayosema vitu vitakavyokusaidia kufanya kuwa na furaha au kufurahia jambo lolote unalolifanya. Unaweza ukakutana na hiyo topic, itakusaidia. Utaona nimezungumza kuhusu mambo ambayo amezungumza Mihaly Csikszentmihalyi kuhusu concept ya flow. Unapofanya mambo mengi kwa wakati mmoja na ukashindwa kusettle na kufocus kwenye kitu kimoja, inakupunguzia ile furaha yako, kule kufurahia. Unafahamu tunasema unapofurahia jambo unalolifanya, kuna possibility kubwa utalifanya kwa jitihada zaidi, hutohisi kuchoka mapema kwa sababu you are enjoying what you're doing. Sasa kama unafanya vitu vingi, sio kweli kwamba vyote utavifurahia, kwa sababu sio vyote vyote vinakutoka moyoni. Sio kweli kwamba vyote vinakutoka moyoni. Why don't you focus kwenye kitu kimoja, ukakilearn, ukawa na experience, ukakifurahia, ukakimaliza, then ukaenda kwenye kitu kingine, ili kupata concept inaitwa flow kwenye kile kitu unachokifanya. Dhara namba tatu, inapunguza ufanisi wako kwa asilimia zaidi ya 60. Unapofanya mambo mengi kwa wakati mmoja, ukakosa flow, ukakosa focus, inapunguza ufanisi wako, efficiency yako inapunguza, effectiveness yako inapungua kwa asilimia 60. Maana yake uwezekano wa kulimaliza hilo jambo kwa mafanikio unakuwa ni mdogo. Dhara namba 4, inakupunguzia memory.
Sayansi ya ubongo na sayansi ya kumbukumbu, unapoweka focus kwenye kitu, kumbukumbu zinajiradiate, zinajivuta zenyewe, zinakuja kwenye kile kitu. Mambo ambayo umeyafanya huko nyuma yanahusiana na kile kitu yanakuja yenyewe kwenye ubongo, yana focus kukumbuka kile kitu. Unapotawanya hiyo energy yako, hapa unawaza kuhusu kujenga Mbagala, huku unawaza kuhusu biashara inaendelea huku, huku unawaza kuhusu nyumba unayopaua huku, huku unawaza fundi huyu, inakupunguzia memory yako, uwezo wako wa kukumbuka, uwezo wako, memory capacity yako inapungua. Kwa hiyo unashangaa mbona unasahau sana. Mara nyingi ni kwa sababu una force akili yako kuwaza na kufanya na kufanya maamuzi ya mambo mengi kwa wakati mmoja. Dhara namba 5, utaongeza kiwango chako cha makosa. Increase of errors. Unaongeza errors, unaongeza makosa. Kama ni kitu ambacho ulikuwa unafanya, una proposal 2 3 4 unaziandika. Badala ya kuandika moja iishe, unaandika ya kwanza, unaweka pembeni, unaandika nusu ya pili, unaweka pembeni, unagusa introduction ya kwanza, ya tatu unaweka pembeni, unaenda kwenye abstract ya nyingine unaweka pembeni, unachukua nyingine unaandika recommendation. Makosa yako ukija kuzisoma ni mengi, errors ni nyingi, typing errors ni nyingi, masentensi uliyosahau ni mengi, structure ni mbovu, kwa sababu makosa yanaongezeka pale ambapo kuna distractions na kukosa focus na kukosa flow kwenye ubongo wako, hususan unapofanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Na dhara la mwisho, inapunguza creativity yako, inapunguza uwezo wako wa kuwa mbunifu, inapunguza uwezo wako kuwa mbunifu. Flow inapokuwepo, focus inapokuwepo, unakuwa na kitu kinachokufanya unakuwa creative. Unawaza hivi, kwa nini nimefanya hivi, sijafanya hivi, hivi mbona nikifanya hivi kuna uwezo ikazalisha zaidi au ikafanya vizuri zaidi. Hiyo ubunifu inakuja pale ambapo focus yako na flow yako iko kwenye kitu kimoja. Unaposcatter, when you scatter that energy, creativity yako lazima itapungua. Na ndio maana watu wengi ambao wana distractions, a lot of distractions, hawako creative. Na ndio maana watu wengi ambao wako very creative kwenye ma creative department, kwenye digital industry, kwenye matelefoniki, makampuni ya masimu, wengi wanapenda kufanya kazi usiku, wakati everything is quiet, wakati kila mmoja amelala, kila mmoja hatumii internet. Internet is strong, akili yake is strong, anatulia, anaweza kuwa very creative wakati huo. Watu wa graphic designing wananielewa, kwa sababu wakati huo una focus kwenye kitu kimoja. Haya mambo 6 yatakusaidia kufahamu madhara ya kukomaa na kufanya vitu vingi wakati mmoja. Why don't you focus on one, then umalize kimoja uende kwenye vingine, ukajikuta umefanya vitu vingi kwa muda fulani kuliko kutaka kuvifanya vyote at the same time. You will fail. Naitwa Chris Mauki.